Wa kudhibiti magonjwa ya zinaa na ukimwi humu nchini umepuliza kipenga kufuatia ongezeko la magonjwa ya zinaa hususan kaswende. Jijini Nairobi imebainika kuwa visa 840 zilinakiliwa katika kliniki tatu pekee miezi 6 iliyopita. Pia ni jambo ambalo limeongezeka kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno. Sasa wizara hiyo imetaka umakinifu.
Kati ya mwezi wa Julai mwaka 2025 mpaka mwezi wa Januari mwaka 2026, Wakfu wa Kudhibiti Magonjwa ya Zinaa na Ukimwi nchini AHF ulizoa sampuli 5,000 katika kliniki tatu hapa jijini Nairobi ukikagua magonjwa ya zinaa. Na bila shaka matokeo ni ya kuogofya. Visa 300 vya kaswende vilinakiliwa huku visa 290 na visa 250 vya klamidia na kisonono vilinakiliwa mtawalia. Asilimia 90 ya waliojiwasilisha kwa vipimo hivyo na dalili walipatikana na angalau aina moja ya magonjwa ya zinaa.
What is noted is there has been an increase in terms of sexually transmitted infections worldwide, especially syphilis. PrEP does not prevent syphilis, it does not prevent chlamydia, it does not prevent gonorrhea, but condom does.
Wataalam sasa wanasema kuwa ongezeko hili limesababishwa na uhaba wa mipira ya kondomu nchini, wakati ambapo taifa linakumbwa na uhaba wa kondomu milioni 250.
Currently, what we need as a country is 400 million condoms to cater for the population that is sexually active. And what we have at the moment is 150 million.
Huwezi mwambia Gen Z sahi eti they are not sexually active. We are really sexually active, and the only thing that can save us from spreading HIV and spreading the other STIs is having condoms.
The free condoms given by the government, they are only able to reach 7% of the population.
Washikadau wa afya wanasema kuwa hali hii inazidi kuwa mbaya kufuatia kupungua kwa msaada kutoka kwa mashirika ya kimataifa, huku wakihimiza serikali kuondoa ushuru unaotozwa kwa kondomu. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.